Kuja tu ananiambia mi nataka kusema na wewe, nikawa mimi namfuata tu akiniambia. Bwana Yesu asifiwe.
Unasema
Yaani mwanaume yeyote akija aseme anataka kuishi kwangu, nilikuwa namkubalia, lakini nilivyokumbuka tena huku nikarudi.
Mwanaume yeyote uliyemuona unatembea naye.
Mwenye umri yoyote mi nilikuwa tu namkubalia, lakini atakapokuja mume wangu anasimama anasema hii boma ni ya kwangu, na kama mtu anataka kuingia mimi nitadili naye alafu nitamzika. Ikawa napata mapepo fulani wanakuja tu wanasema hodi, na ninamfahamu huyo mtu, natoka hayupo. Lakini baadaye nikiwa ndani mchana najikuta sina nguo, tayari nimeshafanyiwa mapenzi wakati mimi sijui.
Dada, ehe.
Nikaendelea kukaa katika kilindi, tukaa mume wangu akisafiri, mi napata mateso kubwa sana. Maana mimi usiku mimi ni watu tu wako kwenye hiyo kazi, asubuhi kuamka mimi siwezi kwenda shamba.
Kwa hiyo mume wako akisafiri unawaita wanaume.
Lakini anakuja tu anapiga hodi kutoka, sitamkuta, lakini namjua huyo ni fulani amepiga hodi. Alafu watoto na uwezo wa kuwadanganya wanaondoka wote, alafu baadaye watoto watanikuta mimi si yeye tena. Nikakaa nilikohamia tena, nikaenda, Mungu akanipa mtoto, nikajifungua saa 6 usiku mpaka saa 9:30 ninao mtoto. Ikaja baba mmoja akapisha hodi. Alipopisha hodi akaniambia mimi naondoka na changu. Mtoto ndiye akafariki. Alipofariki ndio na mimi sasa nikapelekwa kitandani. Vile walivyonifunika, wamenifunika macho nisimuone mtoto wakati anabebwa. Nilipokaa tu namuona mtoto amekalishwa kwenye kamba nyekundu niliye nayo.
Huyo mtoto alikuwa wa mume wako au ulizaa nje ya ndoa?